Kwa hivi sasa tunafahamu Haji Manara na Rushaynah ambaye ni mke mdogo, hakuna tena kinachoendelea. Mitandao inasema tayari wamepeana taraka na kila mtu amechukua 50 zake. Sasa kuna kile ambacho kinaendelea baina ya mke mkubwa na mke mdogo. Yani hapa tunaongelea Ruby pamoja na Rushaynah. Hawa walikuwa na ukaribu mkubwa. Tunafahamu kila sehemu ambayo Manara alikuwa akienda basi alienda nao wote wawili, na wao pia walionekana kufurahia sana jinsi ambavyo wanaishi. Sasa tunafahamu tena wanawake, huyu ameolewa ni mke mkubwa na Rushaynah ni mke mdogo. Kwa hiyo mwisho wa siku bwana, baada ya kuona mke mdogo yamemshinda au achane na Manara, mke mkubwa naye akazungumza ya kwake, kama mke mkubwa ambaye mke mdogo alimkuta kwenye mahusiano, yani alimkuta kwenye ndoa ya Manara, na mke mkubwa ndo aliruhusu kwamba Manara oa kama inawezekana, wakawa wawili na akamkaribisha. Sasa ukaribu wao ulikuwa ni mkubwa sana, maana kila mmoja anafahamu madhaifu ya mme wake, make Manara alikuwa ni mme wa wote wawili. Sasa lazima kwa moja au mbili wote wangekuwa wanafahamu mume wao anapenda nini na nini hapendi, kwa sababu madhaifu asilimia kubwa huwa ni yale yale kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke. Sasa kile ambacho kinaendelea hivi sasa, huyu Ruby pamoja na Rushaynah kila mtu ameamua kuchukua 50 zake. Huyu ameenda kivyake na huyu ameenda kivyake, ni kimya kimya, hakuna ambaye ameonyesha kwenye mitandao au hakuna ambaye amezungumza lolote kuhusiana na mke mdogo au mke mdogo kazungumza kuhusiana na mke mkubwa. Ila ukipita kwenye ukurasa zao za Instagram utaona kabisa Ruby amfollow tena Rushaynah na Rushaynah naye amfollow kabisa Ruby. So ni hivyo bwana, kwa kila mtu ameamua kuchukua 50 zake, mke mkubwa akiendelea na Manara na mke mdogo akachukua 50 zake kwenda na maisha yake. Na tunaona kwenye mitandao ya kijamii vijembe vinaendelea kuhusiana na Shinyanga huko. Kuna kauli ambayo Haji Manara alizungumza. Kwa hiyo unavyoona Shinyanga Shinyanga usije ukachukulia tofauti. Haji Manara alizungumza kwenye voice ambayo ilivuja ya kwamba atafanya place na isitoshe atazungumza mambo mengi ambayo atamfanya huyu Rushaynah kurudi kwao Shinyanga, tena Shinyanga vijijini. Kwa hiyo zile kejeli zinaendelea. Kwa hiyo kinachoendelea hivi sasa ni kweli kabisa Haji Manara pamoja na mke mdogo hakuna kinachoendelea kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao. So kama umekutana na maneno hayo Shinyanga na nini, so ujue ndio hivyo. Na story iko hivyo bwana, mke mdogo na mke mkubwa wameamua kupotezeana kimya kimya pasipo hata kuongea sehemu yoyote. Mke mdogo kama unfollow mke mkubwa na mke mkubwa kama unfollow mke mdogo. Hebu niachie comment yako hapo, utakomentisha kinoma noma. Kumbuka tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Mpaka.